Upande wa wasanii wenzangu, mimi nimekuwa nikiongozana hata na wasanii wenzangu tunaenda makaburini, lakini mara nyingi sana makaburi tulikuwa tukiishia ni Kinondoni tu. Basi sisemi vibaya, lakini tu niseme mimi binafsi najisikia vibaya kwa sababu kwenye wasanii kuna Waislamu na Sajuki wenzake ni wasanii, yani hata kama lakini inatakiwa hata ile hope, yani kwamba kuna mama yake anawaona, kuna mke wake mimi nawaona, kuna mtoto wake. Ifikie tu hata siku moja basi watu wanaenda wanatembea kaburini kwake. Sio kwamba ni lazima, lakini mara nyingi karibu miaka 3 sijui au 4 nimekuwa mimi nikiposti mwenyewe tu. Yaani kama watu wana support ni wachache sana, hususan labda wale watu wa ndani, unaweza kukuta watu wawili, watu watatu. Siombi kwamba kila mtu amposti au amsupport, lakini ile kwa sababu sisi na wasanii tunaangaliwa kwenye mitandao huwa. Tunaangaliwa kwenye magazeti, ndio sehemu yetu tunaonekana. Mimi ni Muislamu na naweza kuwa pia hata nikimposti nakosea. Lakini ndio sehemu, kwa sababu ndo kazi yetu zinahusiana na sanaa, kazi zetu zinahusiana na social media. Kwa hiyo pale inafanya hata washabiki wake wajua Sajuki alikufa siku fulani. Hii tarehe ndio alikufa Sajuki. Hata mimi nikiona kama mtu amesupport, maana tunakukumbuka Sajuki, sisi ndugu zako, rafiki zako, mimi inanipa moyo. Na sio kwamba wote Waislamu, wasanii, Wakristo wapo. Kwani Wakristo wakiposti picha hiyo wanadhurika na nini? Na sio kuposti picha ndo kuonekana kwamba mnajali sana. No, yani hata mimi basi, nipeni hope kwamba maana tuko pamoja na wewe katika maombelezi, lakini hamna yani hicho kitu. Wala sio mwaka mmoja huu. Sasa hivi ni miaka 5. Yani nafikiri kama tulifanya hicho kitu na wasanii wengine labda mwaka mmoja tu. Na nafikiri kama kuna wasanii wanatembea kaburini kwa Sajuki, basi labda katika asilimia 90, labda asilimia 2 tu. Mimi najisikia vibaya kwa sababu nawaona, nawaangalia na siwalaumu. Lakini najisikia vibaya ikiwa watu kutwa naona wanaenda kwenye makaburi ya watu wengine, wanapiga picha, wanaposti. Mimi mwenyewe halikadhalika naweza nikaongozana na makundi fulani, tunaenda labda kuzika, mtakuta mnapita sehemu, mnapiga picha. Lakini nipo, roho inaniuma. Mnaweza mkaenda safari mkazunguka mkapa darasa nani Dar es Salaam, watu wakaamua leo jamani tunaenda tukamtembelee mtu fulani. Mimi naenda naangalia, roho inaniuma, nasema hivi Sajuki hawafikiri hata wamtaji, hawafiki hata kumwangalia tu basi, hata wakasoma tu majumbani mwao, yani ile kwamba hata mimi nikajua kwamba kuna watu fulani. So, kama hii kitu ambacho nasema, wale wote ambao wasiofanya kauli yao itakayokuja tunafanya, sio lazima tumwombee Wastara au sio lazima tuoneshe jamii. Sio kweli, ni uongo. Ni uongo, sio kitu kizuri. Mimi naona najisikia vibaya. Lakini mwisho wa siku bado mimi nitabaki kuwa kama mke wake. Hata niolewe na wanaume 200, lakini bado nitabaki kuwa mke wake, na sio tu kuwa mke wake. Nitaendelea kumkumbuka na kumwombea siku zote za maisha yangu mpaka siku ambayo pumzi yangu itasimama, ndo nitaacha kumwombea Sajuki. Lakini nitamuombea siku zote kwa sababu Kumwombea Sajuki, lakini nitamuombea siku zote kwa sababu nasema ameishi na watu na wazazi wake na wasanii wenzake, lakini kwenye maisha yangu mimi naona ndo alinipa nafasi kubwa sana katika maisha yake sana, kwa ule uchache tu ambao niliishi naye na ule wema wake na ule upendo wake. Yani imekuwa kama imeniathiri mimi, imeniathiri saikolojia yangu, kwamba nikiangalia dunia bado nashindwa kumfananisha mtu yoyote na yeye. Amekuwa jasiri kiasi gani na amekuwa mvumilivu kiasi gani, yani nashindwa kumfananisha na mtu yoyote. Na sio tu kumkumbuka kila tarehe 2, yani niseme siku zote, saa yoyote tu inaponijia, ndio maana nasema mara zote niko naye. Lazima nitamlilia yani Sajuki, wala sichoki na itatokea kusimama hichi kitu, kwa sababu nimeshaishi miaka 5 bila yeye. Ina maana sijawahi kukutana na vitu vizuri, nishakutana navyo, sijawahi kuonana na maisha tofauti, nimekutana navyo, lakini bado Sajuki atabakia kuwa kama jina lake, hawezi kufanana na mtu mwingine. Kwa hiyo.
Namuombea tu huko aliko, na naomba pia na wasanii wenzangu inapotokea tusapotiane, tupeane maneno ya kutia moyo. Tunapokumbuka wenzetu basi tuwakumbuke kwa pamoja. Mnapoamua kwenda kutembea kwenye makaburini basi mjue kuna kaburi la Sajuki, piteni mutembee. Mnapoenda kuomba basi kumbukeni kuna kaburi la Sajuki, piteni muombe. Hii inatupa moyo. Binafsi mimi inanipa moyo kwa sababu nawaangalia yani, na mimi nachukulia baada ya niseme tu kitu kimoja, Sajuki hajawahi kunivunja moyo katika maisha yangu yote. Hajawahi kunivunja moyo kwa chochote. Nikisema hivyo najumlisha vitu vingi sana. Yaani hajawahi kunivunja moyo. Yaani kama sasa hivi ninaweza nikakata tamaa mwenyewe, nikawa nafanya jambo langu mwenyewe likanishinda mwenyewe, nikashindwa kumwambia mtu mwingine, nabaki nakata tamaa mwenyewe. Lakini kwake nilikuwa sishindwi kumwambia kitu chochote kwa sababu nilikuwa najua majibu yake yatakayotoka yatanipa ujasiri na yatanitia moyo na yatanifanya niendelee kusurvive. Lakini mtu wa kuniambia hivyo sasa hivi hakuna. Hakuna mtu wa kuweza kunitia moyo. Yaani mara nyingi hata kama ilikuwa inatokea tatizo lolote tunabaki tunalijua mimi na yeye. Lakini sasa hivi hata ninapoingia kwenye mahusiano, mtu mwanaume ambaye amekuwa na mimi chumbani, kitandani, anadiriki hata kusema uongo mbele za watu. Anadiriki hata kuongea uongo mbele ya jamii. Yaani kuhusiana na mimi, ambapo Sajuki alikuwa hawezi kuongea kitu cha uongo na alikuwa hataki hata kama kiwe cha ukweli, hataki kuongea kwa sababu anajiuliza huyu ni mwanamke wangu, lazima nimheshimu na nimstiri. Lakini mtu mwingine inafika hatua anaongea, hawezi, hajui kesho yake yani itakuwaje. Na kibaya zaidi, bora mtu awe anaongea vitu vya ukweli. Mtu anaongea kwa ajili yake, yani wamekuwa ma selfish. Ndio maana nasema Sajuki hajawahi kunivunja moyo wala hajawahi kuwa selfish kwangu hata siku moja, mpaka anaenda mbele za haki. Yaani hajawahi kunifanya mimi nione hichi kitu siwezi. Kwa mfano mimi nilipopata ajali katika mguu, nilikuwa sitaki kuigiza wala sitaki kuendesha gari wala sitaki yani hata kuishi katika maisha ya ndoa. Mimi kitu ambacho nilichokuwa najua ni kukaa, kuendesha wheelchair, kujifungia chumbani basi kusubiri kufa tu. Japo hichi kitu nilikikubali mimi mwenyewe. Lakini alikuja yeye akaniambia gari utaendesha, filamu utaigiza na unaweza kupata mashabiki wengi kuliko hata hao ambao uliwapata wakati unaanza filamu ukiwa mzima. Na unaweza ukaendesha gari vizuri kabisa kuliko hata ulivyokuwa unaendesha ulivyokuwa mzima. Na unaweza ukasafiri kwenye biashara zako vizuri na ukaenda nchi za mbali zaidi kuliko hata ulivyokuwa unasafiri ulipokuwa mzima. Yaani kila kitu ambacho mimi nilikuwa nakifanya, yeye alikuwa ananiambia kwamba kupata kwako ajali ya miguu, basi kitu ambacho ulikuwa unakifanya unahisi huwezi, utakifanya mara mbili yake. Na ni kweli moyo wake alikuwa ananitia, ulikuwa unanifanya mimi nifanye vitu kwa hamasa, yani kwa nguvu, kwa kujidai kwamba ninaweza, nimeshaambiwa na mtu fulani ninaweza. Lakini sasa hivi mtu kukatisha tamaa ashindwe, yani kwa sababu yeye anakuwa anajijua malengo yake, labda mimi nimekuja tu kwa Wastara napita naendelea na maisha yangu. Yani haangalii maumivu yako ama kukuta mwanamke katika mazingira gani. Cha msingi tu ni ile haja yake yeye au matakwa yake yeye anayatimiza, alafu bado ataendelea kukuvunja moyo unapoishi naye, na vile vile atakavyoondoka, atakapoenda hatoshindwa kukusema vibaya tena vya uongo. Ni kitu ambacho yani baada ya wazazi wangu, familia yangu ni wasanii, lakini wazazi wangu hawapo, nina ndugu. Ila ndugu zangu na nyinyi wasanii na wachukulia wote ni kama kitu kimoja, yani ndo familia yangu, ndo watu ambao mimi nawategemea mnifariji, yani mwe pamoja na mimi. Na naamini katika Hili jambo hapo wasanii wengi sana watakwaza, watasema kwa nini umeongea huko kwenye TV, kwa nini umeenda kuzungumza yote hayo, kwa nini umefanya hivi? Lakini wakati unasema kwa nini, nimeishi miaka karibu 5 niseme bila ya Sajuki. Sijawahi kuona kuna watu waliahidi hadi kutoa msaada hadi kwa mtoto aliyeachwa na marehemu, lakini hata wale walioahidi sijawahi kuona hata pipi wakaleta.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu Johni. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili limeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.